E bwana, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika mchezo wa kirafiki ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos kutokea katika nchi ya Zambia, ambapo mchezo huu ulikuwa ni maalum katika kuhitimisha kile kilele cha siku ya Simba Day, ambapo mchezo huu umechezwa tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2023 na uliweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0, ambapo mabao ya Simba yalipatikana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, bao la kwanza likifungwa katika dakika ya 4 kupitia kwa Willy Essomba Onana, huku bao la pili la klabu ya soka ya Simba liliweza kufungwa katika dakika ya 78 ya kipindi cha pili kupitia kwa mchezaji Fabrice Luamba Ngoma. Mara baada ya mchezo huu kumalizika, basi miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kutrendi na kuibua hisia za mashabiki wengi wa klabu ya soka ya Simba ni kuhusiana na kitendo cha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Robertinho Oliveira kuto kumpa nafasi ya kucheza mchezaji anaofahamika kwa jina la Moses Phiri, ambapo tunamfahamu Moses Phiri ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba anayetokea katika nchi ya Zambia na alijiunga na wekundu wa Msimbazi akitokea katika klabu ya Zanaco ya pale nchini Zambia, na aliweza kutumika katika msimu uliomalizika. Msimu wa kwanza alikuwa bora sana, aliweza kufunga magoli 10, lakini majeraha ndiyo yaliyomrudisha nyuma mchezaji na kuto kucheza mara kwa mara. Sasa za ndani kufikia ni kwamba watu wengi wameweza kwenda mbali zaidi katika pre-season ambayo Simba waliweza kuifanya pale katika nchi ya Uturuki. Basi mchezaji huyu aliweza kuonekana katika baadhi ya mechi ambazo Simba waliweza kuzicheza. Sasa watu wengi wakaweza kuoji kwa nini kocha alimwanzisha Kibu Dennis katika eneo la namba 9 huku mshambuliaji kama Moses Phiri, mshambuliaji kama Jean Othos Baleke pamoja na John Raphael Bocco na Chilunda kuanzia nje. Ukiangalia Simba wane namba 9 tena ni hatari. Kwa nini Phiri aanzie nje na aanze Kibu Dennis katika namba ambayo si namba yake? Sasa kwa upande mwingine hili liliweza kuibua hisia za mashabiki wengi, lakini kupitia Moses Phiri kwa upande mwingine ameweza kujibu kwa hiki ambacho kinaendelea kwa mashabiki kuto kupendezwa na yeye kukaa bench, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanategemewa sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa kwa nini kocha hampi nafasi ya kucheza na majeraha yake ameshapona? Tukianzia, ngoja tukujuze ambacho amekisema mchambuzi wa soka Edo Kumwembe kuhusiana na sakata hili, kisha tutakujuza alichokisema Moses Phiri mwenyewe kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Kupitia Edo Kumwembe ameweza kuposti picha ikimuonyesha shabiki akimuuliza kwa nini Moses Phiri hachezi. Edo Kumwembe anasema hivi: kaka, naomba mtusemee please, hatuna mahala pa kusema sisi mashabiki. Phiri hawezi kuwekwa benchi, alafu wanaomweka benchi ni Kibu, Sadio, Bocco na Baleke. This is total unfair kabisa. Watu wa kumweka Phiri benchi ni level za kina Mayele tu. Inatuuma sana sisi mashabiki wa soka. Kocha ana chuki za wazi na Phiri na ana maaba na Kibu, Sadio na Bocco. Huyo ni shabiki ambaye alimDM Edo Kumwembe, lakini Edo Kumwembe kwa chini akajibu na kusema hivi: mashabiki wa Bongo bwana, vijana wachambuzi wakitoa maoni yao mnawaita wa mchongo, hapo hapo mnataka wawasemee. Hapana, kila mtu ajisemee mwenyewe tu na maoni yake binafsi. Haya maoni angesema mchambuzi angeshambuliwa. Acha wakae kimya, kila mtu aamini anachokiamini. Huyu ni Edo Kumwembe kwa upande wake, mtazamo wake. Lakini mara baada ya tukio hili kuwa kubwa, sasa Moses Phiri akaamua kujibu kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, na yeye watu wengi wanataka kusikia nini ambacho atakisema. Cha kwanza ameweza kuiposti picha akiwa anatambulishwa mbele za mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, kisha kwa chini Moses Phiri Generali akaweza kujibu na kusema kwamba asante kwa mashabiki wote wa Simba waliokuja jana, may you continue supporting the all team so that we achieve our goal this season. Hapa Moses Phiri akimaanisha kwamba amewashukuru mashabiki wa Simba kwa walivyojitokeza, lakini amewasihi mashabiki wa klabu ya soka ya Simba waisapoti timu yote kwa ujumla na si kumsapoti yeye tu, ili waweze kutimiza malengo ambayo amejiwekea ndani ya msimu unaokwenda kuanza. Hapa Moses Phiri akidhihirisha hana kinyongo, hana chuki na kinachoendelea, lakini time will tell, muda utaongea. Atakapopewa nafasi basi ataonyesha. E bwana, huyo ni Moses Phiri akimaliza hili sakata la kuwekwa benchi. Kama ni mdau wa michezo, mdau wa Simba, kwa hiki ambacho kinaendelewa Phiri kuwekwa benchi, embu comment hapo chini na udondoshe maoni yako. Asante, bye bye.